Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
It's a team performance today. In moments like this, you can't depend on, and this time of the season where there's so many games in little space of time, you need your squad. I'm just quite surprised that again, against Yanga, two penalties. Against Kibu, the referee doesn't give it. Today, another penalty, Mukwala, the referee does not give it. I'm not really sure what else. Maybe we've got to break the player's leg for the referee to be brave to say it's a penalty. So against Yanga, it was two clear penalties. You looked at the replay. You can look from all different angles. Kibu inside the box, two penalties. And today again, not given the penalty in a situation like this. But on overall, a good performance and a team performance on a very difficult pitch. So I'm very happy and proud of the players today for not giving up. That is the mentality. It can be in the last minute, 97th minute, we won't give up, we'll keep fighting. Yeah, that's the mentality we need. We spoke about it the previous years, Man United, Fergie time, and that builds championship winning teams. And you can be 5 points behind, you can be 8 points behind. We still believe, we still fight, and that is the spirit of Simba.
Sawa, umemsikia Mwalimu Bares akizungumzia kiufundi kuhusiana na mchezo huu, lakini pia umemsikia Mwalimu Fadlu na wote hapo, kila mmoja lawama yake ikienda kwa bwana mwamuzi Mdoe na yale maamuzi ambayo alikuwa akiyatoa pale. Penalti zimezungumziwa. Kuna tukio ambalo lilikuwa ni moja kwa moja kila mtu aliona, pengine mwingine aliweza kujudge kwamba ni penalti au sio penalti, lakini kwa Mwalimu Fadlu aliona kwa iliweza kuwa advantage na kuwa penalti.
Well, anaweza kusema hivyo, lakini sasa sisi ambao tumeangalia kwenye TV, of course tunaona kuna migusano imeendelea, lakini hatupati clear. Unaelewa, kwa engo ambazo tumeona hatupati clear. Ni mchezaji wa Mashujaa kweli amecheza, amecommit hiyo foul, na kama amecommit, yani kwamba hupati ground kabisa ya kwamba okay, amecommit foul. Ni mguu upi wa mchezaji wa Mashujaa ukagusa mguu upi wa mchezaji wa Simba? Unajua kuna ile mtu unaona crystal clear kwamba mguu wa kushoto wa mchezaji huyu umegusa mguu wa kulia mchezaji huyu, au umegusa mguu wa kushoto wa mchezaji huyu. Sio kama unaelewa. Unajua pale unachokiona the next thing ni kwamba wote wako chini, lakini aliyekuwa mbele unaona ni mchezaji wa Simba na aliyekuwa nyuma yake ni mchezaji wa Mashujaa. Yani hiyo ndo the next thing ambacho unaona. Na ule mpira haukuwa mtu yoyote ambaye alikuwa yuko kwenye control nao. Sio Mukwala ambaye alikuwa kwenye control ya ule mpira, wala mlinzi wa Mashujaa ambaye alikuwa yuko kwenye control ya ule mpira. Ule mpira umewekwa katika eneo ambalo ni hatarishi na mchezaji wa Simba. Kwa hiyo Mukwala alikuwa na chance ya kufikia mpira, beki alikuwa na chance ya kufikia mpira. End of the day inaonekana Mukwala ameugusa mpira, lakini huyu je, ni kweli amemchezea madhambi Mukwala ambaye kaenda chini na wote wameonekana kwenda chini. Lakini sasa kutokana na kamera ambazo zinaonyesha mchezo hupati kuona kwamba mgusano uliokuwepo baina ya wale ulikuwa umegusa kwenye eneo lipi. Wamegusana kwenye miguu chini, kwenye goti, au contact ambayo inapelekea hilo tukio la penalty. Yaani ni matukio ambayo refa anaweza akaweka penalty usiwe na kikubwa cha kulaumu, na alafu akaamua kufunika kama hivi na usiwe na kikubwa cha kulaumu.
Sasa hapo subiri, hakuna penalty lakini pia hakuna kona. Kipi ni kipi, Jojo?
Hakuna kona kwa sababu anaona aliyegusa mpira alikuwa ni Mukwala. Kwa sababu mpira umeenda nje eventually. Kwa kuna mtu kaugusa na aliyeugusa kaonekana. Umeelewa? Sasa hapo tukio tata sio aliyegusa mpira. Mpira tayari aliyegusa kashaonekana. The issue ni kwamba huyu mchezaji aliyeugusa mpira alitendewa madhambi na huyu mlinzi. Hapo ndo point ilipo. Na kwa Mdoe alipokuwa from behind, nadhani aliita penalty. Na ndio maana umesikia hapo Bakhresa anasema aliita penalty. Lakini lineman kule ambaye alikuwa anaona kutokea ubavuni, ambako ndo clear.
Kaja kumsahihisha.
Unajua ukiwa unaangalia ile tukio kutokea ubavuni, maana yake unaliona wewe pale ndo unapaona vizuri zaidi. Yeye ndo amesaisha kutokuwa penalty. Sasa tunatamani na sisi tungepata engo kama ambayo mwamuzi msaidizi kaiona, ili tuone kama alichokiona ni sahihi ama si sahihi. Lakini so far bado hatujapata engo ya kama namna hiyo.
Na line alikuwa lazima afanye vile kwa sababu alikuwa anaenda sawa sawa ili aone kama itakuwa ni offside ama vipi.
Yeah, yule ndo mtu wa kumuassist mwamuzi kwenye matukio kama hayo. Kwa hiyo yeye anajua kwa nini kaikataa kuwa sio penalty. Je, hamna contact ama je kwa offside hakuna?
Kwa hiyo maana yake yeye kwa mtazamo wake alichokiona hapakuwa na contact. Umeelewa, ya kufanya iwe pigo kubwa la penalty. Pengine kwa sababu mpira haukuwa kwenye control ya beki wa Mashujaa wala haukuwa kwenye control ya Mukwala, ndio maana ameona kwamba hakuna haja ya kuiweka penalty kwa sababu it was a 50-50 ball. Kwa hiyo yule beki naye alikuwa na haki ya kuuendea ule mpira kama ambavyo Mukwala alikuwa na haki ya kuuendea ule mpira pengine.